Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote unaposikia sauti hii katika pembe zote za dunia, ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na palipopotoka patanyoka. Siku ya leo tunachokizungumzia hii hali ya mfumuko wa bei ya vitu, magonjwa, vita na hali mbaya ya uchumi ni mwanzo wa utungu. Dhiki kuu inakuja duniani kote. Hivyo hali unayoiona ya mfumuko wa bei ya vitu, wa vyakula na kadhalika, magonjwa kama ya COVID-19, vita unavyoviona vinakabili dunia na hali ya uchumi unavyoona unavyoendelea kulingana na hali halisi ya magonjwa na vita vinavyoendelea, huo ni mwanzo wa utungu. Dhiki kuu inakuja katika dunia yote. Hebu tuwaze na kupata jawabu hili. Je, unajua maana ya utungu? Au unajua maana ya mwanzo wa utungu? Kwamba hali halisi unayoiona na huku ukiwa katika hali ya machungu kulingana na mfumuko wa bei ya vitu, ya bidhaa mbalimbali, mafuta ya kula, diesel, petrol, mafuta taa, sukari, na hali halisi ambayo unaiona inayoendelea, magonjwa ambayo unayasikia, majipu ambayo yanawakumba watu na kujikuta watu wakisema ni magonjwa ya nyani. Hili hali yote ni mwanzo wa utungu. Kadhalika vita tunayoiona iliyogusa sehemu muhimu sana kama kiungo cha kuwasaidia watu kwa vitu ambavyo vinawasaidia wanajamii mbalimbali kote duniani, tunaona ni mwanzo wa utungu. Hivyo kila kitu unachokiona duniani kinapoanza huwa hakina kasi kubwa sana. Hata mtu anapokuwa mjamzito ana mimba, ili ajifungue huwa unaanza utungu kidogo. Kadri anavyoendelea kukaa masaa na masaa, ndivyo utungu unavyoongezeka, na unapokuwa umeongezeka ndipo inafikia hatua anajifungua. Sasa hili unaloliona la mfumuko wa bei, na tayari umeshaona ni hali ya utungu, hii ni jambo dogo. Ipo dhiki kuu inakuja ambayo hata hali ya sukari unayoiona utakuta huwezi kukidhi mahitaji yako kulingana na uchumi utakavyoikabili dunia. Hali halisi ya vitu ambavyo wanadamu wanavitazamia kuviona na kuvipata, watajikuta wakifika masokoni, wakijikuta wanafika madukani na kujikuta wanatafuta bidhaa ambazo zinaweza zikakidhi mahitaji yao na wala wasizione. Hivyo huu ni mwanzo wa utungu. Dhiki kuu inakuja, hivyo inakupasa ugeuke. Tuone uthibitisho huo katika Biblia Takatifu, maana Biblia ina majibu yote. Katika hichi kitabu takatifu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 7 na ule mstari wa 12, kinachozungumzia kwa habari ya mfumuko wa vitu ambavyo wanadamu wanavihitaji, na utakuwa ndio mwanzo wa utungu kama tunavyoona hivi sasa. Bado uchungu kamili, bado dhiki kamili, bado dhiki kuu ambayo hata hichi unachokiona kwa sasa na unaumia na unanung'unika, itafikia hatua haukioni. Tuone katika hichi kitabu cha Ezekieli 7:12 kinasema hivi: majira yamewadia, siku ile inakaribia, huyo anunuaye asifurahi. Hivyo tunaona sasa hivi ni mwanzo wa utungu. Yeye anayenunua mafuta, petroli, diesel, mafuta taa, sukari, ngano ambayo inalimwa pia katika mikoa, katika nchi au taifa la Ukraine na maeneo yote ambayo yako katika vita Urusi. Tunaona huyu anunuae sasa hivi hafurahi, ndio mwanzo wa utungu. Na tunaona wala hauzuniki auzae, maana ghadhabu imewapata wote jamii. Tunaona kwamba ghadhabu hii inamuhusu mnunuaji, naye muuzaji naye anaona hana sababu ya kuumia, kwa sababu anaona hali hii imewapata wote jamii ya mfumuko wa bei ya vitu kupanda. Tena tuone jinsi gani Mungu alivyokasirishwa kwa matendo maovu na kusema haya katika hichi kitabu cha Ezekieli, kwamba tuone Mungu alivyokasirishwa na kujikuta akisema haya, na tunapoona anayasema haya ndio mwanzo wa utungu kulingana na watu wanaoyapitia hivi sasa duniani kote. Katika hichi kitabu kitakatifu cha Ezekieli 4:16 na ule mstari wa 17 ikisema hivi. Katika kitabu cha Ezekieli 4:16 tunaona namna ambavyo tunajuzwa. Tena akaniambia, mwanadamu, tazama nitalivunja tegemeo la chakula katika Yerusalemu, maanake katika dunia yote, nao watakula mkate kwa kupima. Tunaona ni mwanzo wa utungu. Sasa watu wanapima ule uwezo wa kuweza kununua ndoo ya mafuta, ndoo kubwa, ndoo ndogo. Leo mtu anashindwa kuweza kununua kulingana na bei, mfumuko wa bei kuwa mkubwa. Hivyo wanapima, na hapa tunaona, na unavopima utajikuta unatunza sana. Sio maneno yangu, soma kitabu hichi cha Ezekieli 4:16. Tena akaniambia, mwanadamu, tazama nitalivunja tegemeo la chakula katika Yerusalemu, nao watakula mkate kwa kupima, mahindi, maharage, ngano. Sasa hivi hakuna mchezo, ni mwanzo wa utungu. Watu wanapima, na huku unatunza sana chakula, nao watakunywa maji kwa kuyapima na kushangaa. Hivyo ndugu mtazamaji unayenisikiliza popote ulipo, ikiwa wewe huoni kwamba unayatunza maji na kunywa kwa mshangao, nenda uwatembelee ndugu zako Ethiopia, nenda Sudan, nenda nchi mbalimbali za Afrika ambao mito imekauka kulingana na ukosefu wa mvua za vuli na za masika, kulingana na makosa ya wanadamu. Hivyo wanakunywa leo maji kwa kupima na kwa kushangaa juu ya nini ambacho kimeikumba dunia, na wanyama nao wakiugua, wakipitia adha hii ya kukabiliana na hali halisi ya dunia inavyoenda kwa ujumla. Ndio maana tunaona Ezekieli 4 mstari wa 17 ukisema, wapate kupungukiwa na mkate na maji na kustajabiana na kukonda kwa sababu ya uovu wao.
Hivyo uovu ndio utakaopelekea watu wapungukiwe na mkate, kama tunavyoona sasa upungufu wa vitu vingi mashambani na madukani na mafuta, petroli, na watu wastaajabiane, wajiangalie na kukonda kwa sababu ya uovu wao. Hivyo tunaona tena binadamu watajikuta wanapima, na ndio huu mwanzo wa utungu, watu wakijikuta wanapima vitu ambavyo walikuwa wakila na kusaza. Leo umefika wakati wa kupima, na hakika huu ndio ule mwanzo wa utungu. Dhiki kuu inakuja, hata kile ambacho unapima leo hutakiona. Tuone Ezekieli huu mstari wa 4, Ezekieli 4:10 na ule mstari wa 11 inasema, na chakula chako utakachokula kitapimwa, shekeli 20 kwa siku moja utakila kwa wakati wake, nao utakunywa maji kwa kuyapima sehemu ya 6 ya hini, utayanywa kwa wakati wake. Hivyo angalia maeneo mbalimbali katika bara la Afrika, Kenya, angalia Uganda, angalia Ethiopia, Sudani, angalia maeneo mbalimbali yenye vita, Kongo, watu wamejikuta wanapima. Angalia huko ambako kadhalika kuna vita, Ukraine, Urusi, ambayo inategemewa, ambayo ndio kichwa ambacho watu wengi duniani wanakitegemea, wamekabiliana na hali ya kivita na kukuta mpaka wale wakulima waliokuwa na vitu vyao mashambani vikioza kulingana na kufungwa kwa bandari. Hivi vyote vinapelekea wale waliokuwa na mahitaji ya ngano kujikuta hawali tena kwa kusaza, wanajikuta wakipima, na hichi ndicho kilichopo. Na kama hujaona kwamba unapima, waulize ndugu jirani zako popote unaponisikia kama wanakula tena na kusaza, na huu ndio mwanzo wa utungu. Tuone pia kadhalika mwanzo wa utungu. Tumetoka katika kueleza mwanzo wa utungu wa mfumuko wa bei. Tunaona tena mwanzo wa utungu wa magonjwa ambayo yapo duniani kama COVID-19. Kadhalika tunaona pia katika nchi ya Uganda nao wakijikuta wanakabilianaga sana na Ebola. Na kadhalika tunaona ugonjwa huu mwingine wa majipu wanaosema wao wanazungumza kwamba ni ugonjwa wa nyani, lakini Biblia yote ina majibu ya kwamba huu ni mwanzo wa utungu. Hali inayokuja ni mbaya huku tunakoelekea, kwamba ni dhiki kuu inakuja. Sasa tuone uthibitisho wa kimaandiko kwenye kitabu kile cha Luka 10 na ule mstari wa 11, ikituthibitishia kwamba ugonjwa huu mnaoita COVID-19 au Uviko kwenye Biblia unatujuza kwamba ni tauni. Katika Luka 21 mstari wa 10 mpaka 11. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme utaondoka kupigana na ufalme. Kama tunavyoona sasa, ufalme ukipigana na ufalme. Nayo hii ni mwanzo wa utungu. Iko vita kuu ya dunia ambayo inakuja. Hapa tunaona mstari wa 11 kwa andiko la kuhusiana na COVID-19 katika Biblia inaitwa tauni. Tauni ni magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya hewa kama hii COVID-19 na isiyoweza kuwa na tiba zaidi ya majibu yote Mungu anayo na anaweza kuondoa kwa yule atakayeamua kusikia maagizo ambayo Mungu atapenda ni atoe Hivi karibuni. Hivyo Luka 21:11 inasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni. Hata matetemeko ni mwanzo wa utungu. Bado kuna tetemeko kuu linalokuja baada ya dhiki kuu itakapopita. Kuna tetemeko kubwa litakalotokea, na ndipo mwana wa Adamu Yesu Kristo tunayemtazamia kuja ndipo atakapokuja. Hivyo kuna matetemeko makubwa ya nchi na njaa na hii tauni ambayo ni magonjwa yanayoambukiza kwa njia ya hewa, tukiona iko mahali na mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Hivyo haya yote ni mwanzo wa utungu. Hivyo magonjwa haya unayoyaona ni mwanzo wa utungu. Kuna dhiki ambayo inakuja katika kujikuta watu wanakabiliana na magonjwa mabaya na watu wakifa kwa kiwango kikubwa sana. Hivyo inakupasa ugeuke kulingana na kile ambacho ninakiona baada ya mwanzo wa utungu, dhiki kuu kuja. Maana hata Nuhu na Lutu alipewa maagizo ya kujenga safina kabla ya mambo hayajatokea bado, ili aweze kuwa salama. Hivyo maagizo ninayokupa, kaa katika kuvaa magunia, kuomboleza, kugeuka na kuacha njia zako mbaya, ili haya yanayokuja uweze kukabiliana nayo kulingana na kuyafata maagizo ambayo Mungu anayatoa kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake. Uthibitisho wa kivita upo pia katika hali ya mwanzo wa utungu, na tunaweza tukaona katika hichi kitabu cha Isaya uthibitisho wa kivita nao ni mwanzo wa utungu katika hichi kitabu cha Isaya 19 na ule mstari wa 2, ikituambia, nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri. Hivyo watu ambao hawamjui Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na kumwabudu wanaitwa Wamisri. Nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri, na watapigana kila mtu na ndugu yake. Hivyo tunavyoona ni ndugu na ndugu, majirani kwa majirani, maana taifa la jirani na taifa la jirani, na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji na ufalme juu ya ufalme. Hicho ndicho tunachokiona kinachotendeka sasa, na ni Bwana mwenyewe ameamua kuwaamsha zile roho ili wapigane, na baada hapo ni mwanzo wa utungu na ni mwendelezo wa dhiki kuu inayokuja ulimwenguni kote. Hivyo katika vita hii ni ndogo, bado kuna vita ambayo itakuwa ni vita kuu ya dunia ambayo itaangusha majeshi mengi sana ya wale ambao mnawategemea kama Urusi, kwamba iko ni jeshi kubwa, lina jeshi kubwa, lina silaha zenye uwezo mkubwa wa kivita duniani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitajikuta vinatokomea na hali ya kivita ikiwa ni kali sana katika ulimwengu huu. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, wakati ninaenda kuhitimisha baada ya kuona hali ilivyo kwa sasa duniani, ambao ni mwanzo wa utungu, hebu tuone andiko linalotuthibitishia baada ya kuona mwanzo wa utungu, tuone andiko linalotuthibitishia kwamba huu ni mwanzo wa utungu. Tuone andiko linalotuthibitishia kwamba huu ni mwanzo wa utungu na linapatikana katika hichi kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 8. Nitasoma Mathayo 24 mstari wa 8 unasema, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Haya unaoyaona matetemeko, hivi vimbunga unavyoviona, mfumuko wa bei, Magonjwa, vita, volkeno na kila namna na adha za kila namna, yote ni mwanzo wa utungu. Tuone dhiki kuu inapokuja baada ya huu mwanzo wa utungu, nikiwa nahitimisha. Tuone dhiki kuu inayokuja baada ya huu mwanzo wa utungu ambao wanadamu wanakabiliana nao duniani kote. Tunaelezwa nini tufanye baada ya hizi dhiki kuu inayokuja? Nini tunachoagizwa tukifanye? Kwa maana liko jambo ambalo linakuja ambao ni dhiki kuu. Ni agizo gani au ni nini tukifanye wakati ambapo dhiki kuu inakuja? Tuone katika hichi kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Mathayo 24 na ule mlango wa 20. Cha kwanza tunachopaswa tukifanye, tunaambiwa ni kuomba. Na uthibitisho ni huu katika hichi kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 20 hadi ule mstari unaoendelea. Nitasoma ndugu mtazamaji, mpaka mstari wa 21. Inasema, ombeni ili kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Hivyo ukiwa au dhiki kuu imekusudiwa na Mungu ifanyike, hivyo kinachopaswa kifanyike kabla ya hiyo dhiki kuu ni kuomba ili kukimbia kwetu kusiwe ni wakati wa baridi. Maana utakapokimbia wakati wa baridi utajifunikia wapi? Huwezi kukimbia na blanketi. Hivyo kutakuwa tunaona tunaomba, tunaona tunaambiwa tuombe ili kukimbia kwetu kusiwe ni wakati wa baridi wala siku ya Sabato, ambayo ni siku ya saba baada ya siku sita fanya kazi, na ya saba ni siku ya mapumziko. Hivyo mstari wa 21 unasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa. Hivyo huu unaoona tunaokabiliana nao ni mwanzo wa utungu. Huku mbele tunapokuja kutakuwa na wakati wa dhiki kubwa ambao haijawahi tokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe ya namna hiyo. Hivyo asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yani pasa ya kupasa tuombe, kwa maana tunaona uthibitisho kwamba ni kuomba ili kukimbia kwetu kusiwe wakati wa baridi, kwa maana dhiki kuu inakuja na yatupasa kuomba ili tusikimbie wakati wa baridi. Na huku tukiona pia kuna ole kwa wenye mimba na hao wanyonyeshao katika wakati huu wa dhiki kuu, katika Mathayo 24 ule mstari wa 19 ikisema, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Kwa hiyo hao wanyonyeshao na wenye mimba waombe pia ili kukimbia kwao kusio wakati wa baridi, maana watoto watakuwa katika hali mbaya, maana hutaweza kukimbia na blanketi ya kujifunika. Na vile vile wenye mimba watawezaje kukimbia wakiwa na mimba? Na wanyonyeshao watawezaje kukimbia wakiwa na watoto? Hakika yajayo yanasikitisha. Geuka sasa, kwa maana hasira ya Bwana haikugeuka na kutuacha. Agizo lingine la kufanya kabla ya dhiki kuu kuja ni hili, kwamba watu wawape watu wa Mungu neno kulingana na wakati wake. Agizo lingine ni kuwapa watu neno linaloendana na wakati wake, na sio bora neno, bali neno linaloendana na wakati wake. Tuone uthibitisho kwamba kwa wakati huu wachungaji, mitume na manabii walioitwa kweli kweli, yawapasa wawape watu neno linaloendana na majira haya, ili wajue nini wapasacho kukifanya kulingana na neno la majira haya. Tuone Mathayo 24 mlango wa 40 Na 5 ukituambia hivi: ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili? Mungu anataka mtumwa wake aliyemweka kuhani, mchungaji, mtume, nabii ambaye ana akili, ambaye Bwana amemweka katika nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake. Maanake hili neno ninalolitoa mahali hapa, kila neno lina wakati wake. Hivyo wanapaswa watu wajue majira haya ni neno lipi, wachungaji wajue ni neno lipi, makuhani, manabii, mitume, wainjilisti watambue ni neno gani ambalo wanaweza kulifikisha kwa wale kondoo, ili waishi kwa kuomba, ili waishi kwa kutambua kwamba ni majira gani tulionayo hivi sasa, na sio kujikuta ukiwaambia watu ni mwaka wa starehe, ni mwaka wa kuvuna sana, ni mwaka wa kuneemeka sana. Ndugu yangu, ni mwanzo wa utungu, na tunakoelekea ni dhiki kuu ambayo itaikumba dunia yote, pamoja na makuhani, pamoja na mitume, pamoja na manabii. Hivyo wanaowaambia kwamba kuna amani amani, hakika hakuna amani. Na pale mnapoona amani, ndipo uharibifu ujapo kwa ghafla. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Amen.